Katika kijiji cha Longonot, kilomita 20 kutoka mji wa Naivasha, kaunti ya Nakuru, tunakutana na Margaret Njoki, mama ya watoto watano katika chumba hiki kimoja. Njoki anatuelezea jinsi uvimbe kwenye mguu wake wa kulia ulipatikana na ugonjwa wa saratani miaka 4 zilizopita.
Nimekuwa mgonjwa kwa muda na mguu ndio mgonjwa. Nilipata tumor kwa thigh 2018 na nikafanyiwa operation Naivasha 2019. Baada ya kukaa mwaka mmoja na nusu ikarudi. 2020 December nikaanza kufollow Kenyatta. Nimekuwa nikifollow Kenyatta, nimefanywa radiotherapy, chemotherapy kwa muda kwa mwaka mmoja na miezi kama 3 hivi. Sikuwa nimefanywa radiotherapy juu wakati tulienda huko tuliambiwa machini imeharibika.
Ni safari ambayo Njoki alitaja kuwa imekuwa na uchungu mwingi, kwani mara kwa mara anashindwa na hata kula kutokana na makali ya dawa ya saratani. Hata hivyo, Njoki aliongezea kuwa ukosefu wa fedha ulimfanya kuhangaika zaidi, huku akilazimika kukosa kwenda hospitalini kwa matibabu ya saratani.
Chungu, kutoweza kula sana, kutotembea, hivyo.
Na wewe kukosa
Ni kukosa pesa juu watu wangu hawana nguvu, lakini watu wema wanakuja wananisaidia, ninatibiwa pahali wanaweza, nikishindwa ninakaa tu nyumbani. 2020 nimekuwa na mashida mingi juu ninaenda hospitali, pesa inakosekana, shida ya gari na kuoshwa, nilikuwa naoshwa kila siku, ninakosa pesa ya kwenda kuoshwa. Saa wakati mwingine sikuwa naenda juu pesa ilikuwa inakosekana.
Kulingana na mwanawe Njoki alisema kuwa familia imepitia changamoto si haba, kwani matibabu yamewagharimu fedha mno ambazo wameongezea kuwa iliwabidi kuchangisha ndiposa aweze kumpeleka mama yake hospitalini.
Pitia shida nyingi juu amekuwa akienda kemo. Kuna wakati tulikuwa tumechanga pesa zikaisha juu kemo ilikuwa na pesa nyingi, juu alikuwa analipa 86,000 per month na ameenda cycle mingi. Sasa tunasaidiwa na wanakijiji. Mimi ndio mkubwa, sasa hao wengine ni wadogo na wako kwa vibarua, si mtu ako na kazi yenye amejisimamisha. Na kazi yenye mimi nafanya, mimi ni mwalimu, shule ni kidogo, na ni mimi nimekuwa akinitegemea juu hawezi, alikuwa mama wa vibarua, sasa hii hawezi akaenda.
Ombi lake Njoki lilisikizwa na serikali ya kaunti ya Nakuru baada ya idara ya hospitali ya Naivasha kuja kumchukua na kumsimamia matibabu yake. Hata hivyo, wenyeji wametaja kuwa iliwabidi kuchangisha fedha ya matibabu kwa Njoki, kwani hali si hali tena nyumbani kwake.
Tena tunashukuru sana serikali yetu, maana kwa vile imetusaidia huu mzigo wa kupeleka huyu mama hospitali. Nakumbuka vizuri sana jana tulikuwa katika kikao hiki kuleta chakula chenye mtu ako nacho. Na tukiangalia kweli huku ni mahali ambapo kuna kiangazi, kwa hivyo hata mwenye analeta kitu kidogo, sababu hakuna hata mahali pa kulima, hakuna biashara. Kwa hivyo tu tulikuwa huku na tunashukuru sana serikali yetu.
Yangu ni kushukuru sana serikali ya governor. Shauri kwa safari kwa mara ya kwanza tumeweza kuwafikia. Tumekuwa na shida hii mama kwa muda wa miaka zaidi ya miaka 3. Tumejaribu hata kuchanga pesa lakini wapi, hatuwezi. Amekuwa na shida mingi shauri sasa. Watu ya kumsaidia ndio hakuna. Sasa ni watu ya kijiji ndio tunaungana, kila msaada kidogo tunapata tunasaidia yeye.
Nikiripotia runinga Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.